Barazuli upo, lakini yeye anafurutuada. Yani kwanza anakuwa na confidence ya kufanya kitu chochote, kwamba hata serikali anasema yani anayo mkononi. Anaweza akazalilisha watu pasipo sababu, anaweza akachukua picha za utupu akatupa mitandaoni pasipo kujali chochote, na hata
Ameshawahi kufanya zake za utupu?
ameshawahi sana tu, si mara kwanza, si mara mbili, si mara tatu.
Mama! Ehe.
Kwa hiyo naweza nikasema kiupande wangu mie, yani nimefurahi, lakini sio sana, kwa sababu ili ingekuwa sana wangemkata ulimi, ningezidi kufurahi sana.
Ah.
Yeah.
Lakini hujui kwamba kukatwa masikio na kadhalika ni kinyume cha sheria?
Kinyume cha sheria, lakini asitegemee kama atapata support.
Kwa hiyo unaona ni sawa kabisa alivyofanya bibi.
Akiupande wetu sawa, kwa sababu tumechoka.
Wewe umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Meyuu Haidar Hamis.
Sheshi unayatafuta, unayatafuta utayapata, unayatafuta utayapata. Mimi sitaki kubishana naye. Huoni Meyuu alivyoanza kuja na hizo madamada zake, nikampa majibu yangu mpaka leo kanyamaza kimya. Manake nimewambia we Meyuu unakaa unazushazusha tu mambo unanizulia. Sasa hayo unanizulia na we pengine pia unayo, kwa sababu sote tulikuwa tukishare mboo moja, umenifahamu? Mumewe anaanza kunitia mie, maana anaanza kukutana naye mie mwanzo, umenifahamu? Yeye anamsubiri tani mwake, akisha kutoka kwangu janaba langu tena anaenda kumfanya na mkewe, sijui umenielewa eh? Upo na hana uwezo wa kunitambia toka siku nilompa majibu yake Meyuu mpaka leo namuuliza Nyau, hajarejeshewa majibu, kimya. Umenielewa sijui Sheshi? Kwa hiyo mimi Meyuu simuogopi hayo anokaa kazua na azue mpaka achoke, sichari wala nini. Upo ha! Maradhi yanayo yeye kamtia mumewe gono, wakaenda katibiwa wote hospitali Mnazi Mmoja. Alikuwa na gono Meyuu, upo kalitoa huko kwa wanaume zake wa bandarini, akaja akampa bwana. Bwana akahangaika nalo gono, Mungu kanusuru sikulipata. Umenifahamu? Sasa Meyuu mimi akinisingizia ma una maradhi sijui una hichi una mwana hichi sijui naye pia anacho, maana kishindano anotogwa yeye na mimi ndo hiyo hiyo shoga yangu. Tena mimi maumivu napata zaidi, maana mimi kuma yangu haijatoka hata mtoto. Yeye kuma yake ishatoka watoto wawili. Anataka kunitambia naanzaje? Kwa mfano, mtoto wa kwanza kazaa wa haramu, upo wa pili pia wa haramu na hakumzalia mume. Mtoto wa pili kaenda kubeba mimba nyingine huko kwa mwanamume mwingine, alafu akaja akamwambia mume kama ndo mimba yake. Yaani wanawake mna dhambi. We acha tu. Mimi kunona kwangu ni kawaida, mimi maumbile yangu mimi nimenona, maanake mimi nimerisi kwetu, ndio maana ndugu zangu wamenionea choyo, umenifahamu, wamenipokonya mpaka urisi, mpaka nyumba wamenipokonya, wameenda kujiandikia wao haraka bibi. Kwa hiyo wanachoyo na mimi ndio nimejaliwa shoga, ndio maumbile yangu ni yakati. Aliyopewa kapewa bibi, mpewa hapokonyeki. Mimi hata sijali hayo maneno Sheshi, wewe nadhani wewe ndo kwanza unaanza kunijua. Nishazuliwa mengi. Mimi nishazuliwa ni mao na ukimwi. Nishazuliwa sijui mao kashakufa. Nishazuliwa sijui umetoa chupa ya mkundu. Nishazuliwa nishazami. Nishazuliwa mambo mie chungu nzima. Yaani yale mazulio nilozuliwa yale mpaka hao watu wa kwetu nyumbani kwetu familia yangu mpaka wameyazoea. Mwanzo tena akiambiwa kitu taharuki tena inaanza. Sijui itakuwaje? Lakini sasa hivi washazoea wala hawajipi stress. Kunenepa kwangu watu linawachoma, linawakera, linawafurukuta bibi. Na ndo nitanenepa, watu watazua ya kuzua. Watasema mao na ukimwi, wengine watasema na polio, wengine watasema sijui. Mimi hata sija, yani sasa hivi au watu wanaonizungumza nizungumza, au watu wanaopenda kunizungumza zungumza kunitia midomoni, hawana hata nguvu ya kunizungumza. Kwanza mimi siku hizi sijiposti, sijirekodi, nimeacha. Kuna mtu alikuja akanishauri, Mau, ukitaka kuwapa maadui zako nguvu, umenifahamu? Eti kuwapa nguvu, kuwashusha nguvu, usijirekodi, usijiposti. Ndio maana ukaona video zangu zote TikTok shoga yangu nilizitoa. Hakuna hata video yangu moja, au kuna video yangu moja kwenye TikTok yangu, hakuna video upo, hakuna message, hakuna chochote dada, upo. Sasa hivi maadui zangu kimya, hawana eti la kuniongelea, lakini nikijirekodi, nikijirusha bibi, ndio nawapa nguvu ya kunisema. Lakini sasa hivi wapi? Ha, kimya bibi, hujasikia hata mtu kumsema sasa huyu Hanisi, huyu Hanisi mweusi anatafuta kiki kwa nguvu haipati.